Baada ya kuzungumzia masala ya kafara, leo tutazungumzia ahlul a'dhar. Katika wenye udhuru ambao sheria ya Kiislamu inazingatia kwamba ni udhuru unamfanya mtu asiweze kufunga ni maradhi. Kwa tutazungumzia suala la maradhi, kadhalika kuna suala la safari, msafiri, ndio swala linalofuatia baada ya maradhi. Sasa katika jambo la maradhi au almarid, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza, hali za mgonjwa. Hali za mgonjwa. Je, ni mgonjwa yupi anatakiwa afungue? Wanasema wanawachuoni, hapa imenukuliwa kauli ya al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake kwamba lilmaridhi halatan, mgonjwa ana hali mbili. Ihdahuma, moja ya hali hizo mbili, moja yao alla yutiqa as-sawma bihali, ni kuto kuweza kufunga kwa hali yoyote ile. Kiambiwa funga hawezi. Fa alayhi alfitru wujuban, itamlazimu yeye kufungua kwa wajibu. Sheria itamwajibisha afungue maadamu hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi aliyonayo. Hali ya pili ni mtu kuwa anaweza kufunga pamoja na kwamba ni mgonjwa, lakini anaweza kufunga, lakini akifunga kuna madhara anayoyapata au kuna tabu na dhiki anayoipata. Anafunga kwa dhiki sana, anafunga kwa tabu kwa sababu ni mgonjwa, anajitahidi kufunga, lakini akifunga saumu inakuwa ina tabu kwake yeye, si kama vile alivyokuwa mzima. Kuna madhara anayoyapata, ima kuna tabu au kuna madhara anayoyapata. Haya ni mambo mawili tofauti. Madhara ni kama vile kuwa maradhi yanaongezeka, au madhara inaweza ikawa akawa anachelewa kupona. Kwa kufunga kwake atachelewa kupona, pengine utaratibu wa dozi aliyokuwa nayo utavurugika. Kwa hiyo kuna madhara yanaweza kujitokeza, ima kwa kuzidi maradhi au kwa kuchelewa kupona, au zaidi ya hapo, kwa jambo ni kubwa zaidi ya hivyo kwa sababu ya kufunga kwake. Au hakuna madhara yoyote, lakini anataabika sana, kama ni kiu kinakuwa kinazidi mara mbili yake pengine kwa sababu ya maradhi aliyonayo, nguvu zinapungua zaidi kwa sababu ya kufunga kwake kutokana na maradhi aliyonayo. Fahadha yustahabu lahu alfitr, huyu inakuwa ni mustahabu, iliyo sunna na iliyopendezwa zaidi kwake yeye ni kufungua. Wala yasumu illa jahil, katika hali kama hii hafungi ila mjinga. Mtu mwenye maarifa yake hawezi kufunga kwa sababu sheria tayari imempa nafasi ya kufungua. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule aliyekuwa mgonjwa katika nyinyi, yule aliyekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi atafungua kisha atalipa katika masiku mengine. Kwa hiyo fursa kashapewa, kwa nini ajitaabishe nafsi yake? Kuna mwingine anaona kwa kufanya hivyo ndio anazidi zaidi ucha Mungu, anakuwa taqi, na haya ni makosa.
Kwa hiyo hizo ndio hali mbili za maradhi. Hali ya kwanza ni wajibu kwenye maradhi hayo, ni wajibu kwake kufungua na haitafaa kufunga, na maana kama atafunga atapata madhambi. Na hali ya pili tuliyoitaja ni sunna kwake yeye kufungua, na akifanya hivi kinyume na hivyo atakuwa ni jahili yake mwenyewe. Bila shaka hilo limedhibitiwa. Ni maradhi gani ambayo mtu ataruhusiwa kufungua? Yaani ipi kidhibiti, yani dhabit? Kusema kidhibiti Kiswahili mara nyingi wanatumia kidhibiti kama ushahidi, yani kitu chenye kudhibiti kiwango cha maradhi anakusudia mimi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye ameelezea kwamba sharti ya kuhalalishwa kufungua mwenye maradhi ni kupatwa na tabu wakati wa kufunga, hawezi kuhimili yale maradhi alionayo. Kama atafunga basi atapata tabu. Kama umwa na jino basi akifunga litaongezeka zaidi mathalan. Huo ni mfano natoa. Wakati huo ataambiwa amepewa ruksa. Ama maradhi madogo ambayo hamletei tabu yoyote, kwa dhahiri yake ni kwamba haitafaa kwake yeye kufungua, kwa mujibu wa maelezo ya Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yeye anasema bila khilaf kwetu sisi, bila khilafin indana khilafan li ahli dhahir, kinyume na ahli dhahiri, wao wanasema hata mtu akiumia kidole kidogo tu basi ni mgonjwa, atakiwa ni ruhusa kufungua. Kile kinachoitwa maradhi kwa wao yafaa kufungua, lakini kwa Mashafiia anasema kwamba ni maradhi ambayo yatamtia mtu dhiki akiwa nayo, alafu akisema afunge inakuwa ni dhiki kwake yeye, basi atapewa ruksa. Ama maradhi ambayo hajafikia kiwango hicho basi hatafungua. Na hayo ndio ambayo msimamo huo ndio msimamo wa Hanabila, yani wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal na wafuasi wa Maliki, wafuasi wa Malikia yani na wengineo. Lakini wengine wanaona tofauti kama tulivyoeleza, na usahihi ni kwamba maradhi ambayo yanatia dhiki, mtu kama atafunga atapata dhiki, kwa sababu lengo ni kufanyiwa takhfifu na kuondolewa uzito mtu katika kutekeleza ibada. Basi ruhusa hii imeletwa kwa ajili ya kuondoa takhfifu, kuleta takhfifu na kuondoa uzito, mtu asipate dhiki wakati wa kutekeleza ibada. Sasa kama hakuna dhiki anayopata, afungua kwa lipi? Kwa kauli iliyo sahihi ni kwamba maradhi yenye kutia dhiki na kutia mashaka, kutia uzito, hiyo maradhi hayo yatakuwa ni sababu ya yeye kuruhusiwa kufungua. Swala jingine ni kuhusiana na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, mgonjwa ambaye la yurja buruhu, hakutarajiwi kupona kwake. Kwa sababu wagonjwa wanatofautiana. Unaweza kumtazama mgonjwa kwa macho tu ukaona kwamba huyu haponi maradhi alionayo, na wengine kwa ripoti ya kidaktari inaonyesha kwamba huyu haponi, kwa hiyo ana uzito wa maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Afana Allahu wa iyyakum. Nini hukumu yake? Kwa sababu kama tunatarajia atapona, sheria itamwambia kwamba ajalipe siku nyingine atakayopona. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Sasa huyu hatutarajii kwamba atapona. Je, ataachiwa ale tu siku zote au kuna utaratibu gani? Almaridhu alladhi la yurja bur'uhu hukmuhu ka hukmi ash-shaykh al-ajiz an as-siyam bila khilaf. Mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, hukumu yake ni hukumu ya mzee, mtu mzima anayeshindwa kufunga. Kwa sababu kuna watu wazima, kuna umri mtu akifika hawezi kufunga.
Hawezi kuhimili njaa wala hawezi kuhimili kiu. Saumu inakuwa ni nzito kwake yeye, ni dhiki. Ndani ya masaa 4 5 anakuwa taabani, anaweza kuzimia bila kupata chakula. Sasa mgonjwa aliyekuwa katika hali ambayo haitarajiwi kupona na maradhi yake ni makubwa, anaambiwa kwamba hukumu yake ni hukumu ya mzee. Haya, hukumu ya mzee ni ipi? Kwa itabidi tujue hukumu ya mzee, mtu mzima, awe wa kiume au wa kike, الشيخ الكبير الفاني au العجوز, ni nini hukumu yake? Tutaitaja hapo mbeleni insha Allah. Suala jingine linalokuja hapa, tayari tutakaposema kwamba mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona katika maradhi yake, tukamwambia kwamba hukumu yake ni hukumu ya mzee aliyeshindwa kufunga. Kisha baada ya muda fulani, pengine baada ya miaka 2, miaka 3, akaweza kufunga. Suali linalokuja hapo, je, atalazimika kulipa saumu zilizopita? Kwa sababu mzee, mtu mzima ambaye hawezi kufunga, haambiwi kwamba alipe. Kwa hukumu tutakayotaja huko mbeleni kwamba anatakiwa alishe maskini, ikiwa yeye ataweza yeye au jamaa zake watamtolea kulisha maskini. Sasa tukishampa huyu mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona hukumu ya mzee kwamba alishe maskini, je, ikitokea mathalan akaweza kufunga, atatakiwa alipe? Naelewa swali. Na hizi ni hali zinazotokea, watu wanakadiria huyu haponi bwana. Sasa itakuwaje mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yupo tu na maradhi yuko nayo, tumekata tamaa kwamba haponi. Kwa hiyo saumu zote zinazokuja Ramadhani zote, jamaa zake au yeye mwenyewe kutokana na mali alionayo analishiwa maskini. Pengine mwaka wa 4 huko wa 5, Allah akaonyesha kudra zake na uwezo wake, yule mgonjwa ambaye tulitarajia kwamba haponi, maradhi alionayo hayaponi, akapona, akapata nafuu na akawa anao uwezo wa kufunga. Je, tutamwambia sasa lipa zile somu zilizopita au ndio basi imekwisha? Ndio swali lililopo. Kuna wajihi mbili za baadhi ya wanawachuoni. Kauli iliyo na nguvu zaidi ni kwamba atalazimika kulipa, kwa sababu kulisha chakula kulikuwa ni badala ya kukata tamaa, lakini kumeondoka kule kukata tamaa. Na ukiangalia aya imetoa fursa kwa ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi au amepewa ruksa ya safari, amepata ruksa akapata kwa sababu ya safari, aje alipe siku nyingine. Kwa hiyo na huyu naye atalipa siku nyingine ambazo atakuwa amepata uwezo, atalipa. Hili ndilo ambalo limetiliwa nguvu na baadhi ya wanawachuoni. Mtu ameamka asubuhi, amelala mzima, akaamka mzima, katikati ya mchana akaanza na maradhi. Je, atafungua au ataambiwa maadamu ulianza na nia ya saum basi endelea nayo? Aljawab ni kwamba ataruhusiwa kufungua, na hili halina khilafu, atafungua tu, kwa sababu aya pia inamhusu yeye. Je, mgonjwa atakapohimili yeye mwenyewe akaona kwamba wacha nifunge hivyo hivyo, sitaki kulipa madeni, anayo maradhi na ruksa tayari yuko nayo, lakini akaona ngoja nijikaze nifunge, Swali linakuja, je, saumu yake itasihi? Ndio swali. Kwa hivyo kauli iliyo na nguvu ni kwamba saumu itasihi na itakuwa imekamilika, lakini baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba saumu yake haitoshelezi, yaani hata kama atafunga saumu haisihi. Ibn Hazm anasema hivi, maadamu mgonjwa na saumu kwake yeye ina mashaka, ni nzito, na ashapewa ruhusa kwamba fungua, yeye akajitia kimbelembele akafunga, naweza kutumia lugha hiyo. Ibn Hazm anaona kwamba saumu yake itosheleze, haifai. Na hiyo ni kinyume na sawa. Sawa sawa ni kwamba saumu itasihi, lakini la yasumu illa jahilun, kama anavyosema al-Imam al-Qurtubi. Swala jingine, haya yote tunasema nafasi za maswali, mtu anaweza kuuliza maswali. Ndani ya Ramadhani mtu ni mgonjwa, maradhi ambayo yana kiwango cha kuonyesha kwamba huyu ni ruksa kwake yeye kufungua. Kwa maradhi aliyonayo ruksa kufungua, akafungua akawa hafungi, lakini akakumbuka, na somu yangu mimi ya nadhiri niliiweka sijaifunga, ngoja niifunge ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Hii Ramadhani siifunge kwa sababu nipewa ruhusa nifungue. Umeelewa? Kuna somo nyingine ikaikumbuka, hii isharuhusiwa sifungi mwenyewe, lakini kuna somo fulani hivi naifunga mimi, au nafunga sunna wa Jumatatu na Alhamisi ndani ya Ramadhani, si nimeruhusiwa wala kula. Akajikusanya kusanya akawa afunga sunna ndani ya Ramadhani. Itafaa kwake? Jumhurul ulama kwa kauli moja anasema, kwa kauli Imam Ahmad na Shafi na Malik na Abu Hanifa na wengineo rahmatullahi alaihim, haijuzu kwake yeye kufanya hivyo, kwa sababu kufungua kulihalalishwa kwake yeye kwa kupewa ruksa kwa lengo la kupewa takhfifu. Kwa hiyo kama hataki takhfifu kwenye nafsi yake, atalazimika kuileta asli, saumu ya asli. Kwa hiyo akinuia saumu nyingine isiyokuwa Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu yake hiyo haitasihi. Kumeweza kufunga, funga basi, funga Ramadhani. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni. Swala jingine, mtu si mgonjwa, ana afya yake timamu kabisa, lakini saumu siku hiyo imemkolea sana, kwa sababu kazi ngumu aliyoifanya, pengine kazi za kuchimba mitaro, kuchimba mashimo, kupiga matuta, kukata magogo na kazi nyingine ngumu ngumu. Amezifanya kazi hizo mchana kutwa kwa nguvu kweli kweli, mpaka yafika saa 7 saa 8 yuko hoi, macho yabadilika kabisa, usipomwangalia atakufa huyo. Saumu imemzidia, ghalabahu aljuu walatash, njaa imemzidia na kiu. Je, ataruhusiwa kufungua? Maana hapa ametajwa mgonjwa na msafiri, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule aliyekuwa katika nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi atafungua na kulipa ni katika siku nyingine. Sasa je, huyu naye taabani, tumwangalie, tumwona ndugu zetu afa huyu na saumu, tumwambie afunge, endelee vipi, jikaze bwana, jikaze bwana, au mwageni maji, amwagiwa maji ili apate nguvu. Au tumwambie basi bwana, fungua bwana leo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema qala ashabuna wa ghayruhum, wamesema wenzetu sisi katika madhhabu ya Shafi'i na wengineo, man ghalabahu al-ju'u wal-'atash wa khafa al-halaka lazimahu al-fitr, yule ambaye kumemzidia yeye Imemzidia yeye njaa na kiu kimemzidia yeye, na akaogopea kuangamia kwamba atakufa au atapata maradhi mazito, kutamlazimu yeye kufungua, ni lazima afungue. Wa in kana sahihan muqima, hata kama akiwa na afya njema, ni mzima tena mkazi wa mji, kwa sababu wala taqtulu wala tulqu biaidikum ila tahluka, kadhalika wala taqtulu anfusakum, msiingize mikono yenu wenyewe kwenye maangamivu. Sasa kila mtu kila siku labda yamtokea mtu hali hiyo, fanya kazi ya nguvu, ukifika saa ngapi tayari taabani, fungua bwana, kesho tena fanya hivyo hivyo. Tutamwambia asifanye kazi, tutamwambia asifunge. Sheria imemruhusu huyu aliyezidiwa katika hali hii tuliyoitaja afungue, na itamlazimu kuja kulipa siku nyingine kama vile alivyokuwa mgonjwa. Itatosha kwa leo. Ili darasa inayofuatia kesho tuzungumzie masala ya msafiri sasa na ahkamu zake. Tutosheleza vipi? Tosha. Tutoe nafasi ya maswali mengine. Laisa min albirri msiyamu fi msafar. Kuna swali? Kuna swali? Naam, tafadhali.
Naulizia kuhusu mwanamke mjamzito na anayenyonyesha.
Na
Mwanamke mjamzito na anayenyonyesha.
itakuja kwa mbele. Al-ajiz an-siyam, mtu anayeshindwa kufunga kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya ujauzito, yatakuja maelezo yao hapo mbeleni insha Allah.
Katika ile ambayo tulitaja kuhusiana na msafiri na mtu ambaye ni mgonjwa kwamba inabidi afungue na hatimaye atoe awalishe maskini.
No.
Kuna mtu mwingine unakuta hana uwezo wa kulisha maskini, lakini pia ikawa haoni sasa uwezekano wa kumsaidia kulisha maskini unakuta haupo, kwa maana kuwa na kile kiwango kuishi tena.
Mtakuja kuona pia vile vile masala ya al-ajiz, kwa sababu haya masala tuliyosogeza mbele kwamba tutakuja kumzungumzia Sheikh al-Kabir al-ajiz an-siyam. Kwa hiyo itakuja masala yake, kwa sababu hukumu yake ndio hukumu ya huyu. Ikiwa sasa ashaambiwa alishe maskini, yeye mwenyewe maskini hawezi. Ibada zote, chukua kanuni, ibada zote zimeshurutishwa sharti ya ujub ni al-qudra, ni uwezo. Ibada zote ni uwezo, kama hakuna uwezo خلاص zinaporomoka. Naam.
Kwenye swala la ripoti, je, inafaa kutoa ripoti ya daktari mwenye sifa salama kwamba yeye ndio daktari na ndio?
Wengi katika wanawachuoni katika baadhi ya mambo wanashurutisha kwamba ripoti inatakiwa ripoti ya daktari muaminifu, kwa daktari mwenye sifa za daktari muaminifu, na baadhi ya mambo lazima daktari Muislamu muaminifu. Lakini mingine inatosha daktari muaminifu katika kazi yake, hawezi kuzungumza uongo. Kwa mzee anatakiwa kulisha maskini wangapi? Maskini mmoja tu kila siku. Tutataja inshallah masala yake ikifika. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، أما بعد. Tunaendelea na darasa yetu ya ahkam za siyam, tukiwa katika sehemu ya siyamu ahli al-a'dhar, saumu za watu wenye nyudhuru na hukumu zao. Tumetazama miongoni mwa watu wenye nyudhuru za kisheria au katika watu waliopewa udhuru wa kisheria ni almarid, mgonjwa. Aliye mgonjwa sheria imempa udhuru wa kufunga, amepewa ruhusa ya kufungua. Tukaeleza hali za mgonjwa, tukaeleza vitu vyenye kudhibiti na hali zenye kudhibiti ugonjwa, ni ugonjwa gani ambao utakuwa ni ruhusa kwa mtu kufungua na ugonjwa gani ambao haujaruhusiwa. Pia tukaelezea habari na hali za mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona kwake. Pia katika sehemu hiyo hiyo tukaelezea hali ya mgonjwa ambaye au hukumu ya mgonjwa ambaye ilikuwa hatarajiwi kupona kwake, na kwa sababu hiyo akafungua, kisha baada ya muda akapona, na mingineyo yanayohusiana na mgonjwa. Pia tukaelezea hali ya mtu anayeogopea kuangamia kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya njaa au kiu, kwa maana kwamba amezidiwa na njaa au amezidiwa na kiu kiasi ambacho akiachwa atakata roho au atadhurika, atapata madhara makubwa. Sasa leo tutazungumzia hali ya musafir, mtu aliyeko safarini. Sheria ya Kiislamu kwa lengo la kufanya takhfifu, kufanya wepesi na kuondosha dhiki na tabu kwa watu, imempa ruhusa msafiri aliyeko safarini kufungua, asifunge, kwa maana anaruhusiwa kufungua kwa ushahidi uliomo kwenye kitabu, yani Qur'ani, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na maafikiano ya maulama wa Kiislamu. Ushahidi wa kwenye kitabu yani Qur'ani ni ile aya ambayo tunaitumia kwa mgonjwa vile vile, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, aliyekuwa katika nyinyi, yule ambaye amekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, atafungua kisha atalipa katika masiku mengine. Kwa hiyo ametajwa mgonjwa na ametajwa vile vile msafiri. Ama katika sunna, hadithi zilizokuja kuelezea masala ya ugonjwa na masala ya safari na ruksa waliopewa wasafiri ni hadithi nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo ni hadithi ya Jabir katika Sahih Muslim na hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhum, ambayo hadithi hii katika sahihi mbili na maana zake zinakaribiana. Nasema kunna nusafiru ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama faminna as-saimu wa minna al-muftir, tulikuwa tunasafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wapo katika sisi Kuna katika sisi aliyefunga na kuna katika sisi aliyefungua. Fala yu'ibu as-saimu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Hamtii aibu aliyefunga kumtia aibu aliyefungua, yani haoni kwamba amefanya jambo la kasoro, jambo la aibu, na wala hamtii aibu aliyefungua yule aliyefunga. Watu wote wana sawa kufunga na kufungua. Kadhalika katika hadithi ya Hamza bin Amr al-Aslami radhiyallahu anhu alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni ajidu fiyya quwwatan ala siyami fi safari. Mwambia ya Rasulullah, hakika mimi ninapata kwangu mimi nguvu, najisikia nina nguvu ya kufunga nikiwa safarini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya rukhsatun min Allah, hiya rukhsatun min Allah, hiyo ni rukhsa kutoka kwa Allah. Faman akhadha biha fahasanun, atakayechukua rukhsa hiyo atakuwa amefanya vizuri. Waman ahabba an yasuma fala junaha alayhi, na yule aliyependelea kufunga hapana vibaya juu yake, hakuna madhambi. Kwa hiyo imetolewa khiari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi akhrajahu Muslim fi sahihihi. Na ijma' ya ahlul ilmi, al-Imam an-Nawawi amenukuu al-ijma' na Ibn Qudama na wengineo, wanaeleza kwamba wanawachuoni wote, kongamano la wanawachuoni wameafikiana ya kwamba kufungua kwa aliye safarini ni ruhusa, ni ruhusa, akitaka atafunga na akitaka atafungua. Ila wanawachuoni wanakhtalifiana katika suala moja tu. Je, kufunga ndiyo bora au kufungua? Kwa mtu anapokuwa safarini, tunajua kweli amepewa ruhusa na sheria, ni ruhusa kwake kufungua, lakini lipi bora, kufunga au kufungua? Katika hili wanawachuoni wamekhtalifiana. Watu kuna ambao wanaona ya kwamba kufunga pamoja na kwamba kuna ruhusa, lakini kufunga ni bora. Kuna walioona hivyo. Hii ni kauli ya jumhur ahli ilm, akiwemo al-Imam Malik na Imam Shafi'i, wameelekea kwenye msimamo wa kwamba as-sawmu afdal liman qawiya alayhi wa lam yashqa alayhi, saumu ni bora kwa yule ambaye amepata nguvu ya kuifunga na haikuwa nzito kwake. Wao wanaona kwamba bora afunge tu. Lakini kuna kauli nyingine wanaona kwamba iliyo bora ni kufungua, na wao wakatoa dalili na ushahidi kwenye kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Miongoni mwa hiyo ni hadithi inayosema laisa minal birri asiyamu fi safari, si katika wema kufunga safarini. Laisa minal birri asiyamu fi safari, si katika wema kufunga safarini. Hadithi laisa minal birri asiyamu fi safari ni hadithi sahihi, akhrajahu Muslim fi sahihihi kwa lafdhi hilo. Ama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka hadithi hii kwa lugha ya watu wa Himyar, lafdhi lile halijathibiti. Watu wa Himyar huwa wao wanasoma mahali pa alif na lam wanasoma mim. Lugha Himyar ni kabila kubwa katika nchi ya Yaman, katika makabila ya zamani ya Kiarabu. Wao wanaposema arrajulu wanasema mrajulun, mahali pa alif na lam wanasema mim. Sasa wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliitamka hadithi hii kwa lugha ya watu wa Himyar, akasema laisa minambirri msiyamu fi msafar, laisa minambirri msiyamu fi msafar.
Kwa lafdhi lile hadithi hiyo haikuthibiti. Wa himyarun ta'ti bimimin ka khabar laysa min albirri siyamu fi msafar. Shairi mmoja asema hivyo katika wanawachuoni hapa hapa Afrika Mashariki, anasema wa himyarun ta'ti bimimin ka khabar, na himyar wanaileta katika alifu na lamu huleta mimu kama ilivyokuja katika khabar katika hadithi, laysa min albirri siyamu fi msafar. Na sawabu ni kwamba hadithi hii haikuthibiti kwa lafdhi hili, lakini kwa lafdhi laysa min albirri asiyamu fi safari ni hadithi sahihi, akhrajahu Muslim, hadithi nambari 1115 katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo wale waliosema kwamba kufungua ni bora wanategemea hadithi hii, laisa min albirri asiyamu fi safari, si katika wema kufunga safarini. Kadhalika hadithi nyingine ambayo pia vile vile ameipokea Imam Muslim aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaykum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, shikamaneni na rukhsa ya Allah ambayo amekuruhusuni. Na nyinginezo katika hadithi kwamba inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Allah tabaraka wa taala anapenda kuwa kuziendea zile rukhsa zake alizozitoa kama vile ambavyo anachukia watu kuendea maasi. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa baadhi ya wanawachuoni kama Imamu Ahmad na wengineo, wanaona kwamba kufungua ni afdal, lakini wengine wamepita kauli ya wasat kama nilivyotangulia, kama Umar bin Abdul Aziz kwa kauli ambayo imetiwa nguvu na Ibn al-Munzir kwamba anasema afdaluhuma aisaruhuma, bora lao ni lile lilikuwa jepesi lao. Jepesi, jambo jepesi katika hayo mawili baina ya kufunga na kufungua, lililo jepesi kwa msafiri bora. Kama safari, kama wewe ni msafiri uko safarini, ikiwa kufunga kwako wewe ni dhiki, basi kufungua kwako ndio bora. Na kama kufunga sio dhiki, basi kufunga kwako ndio bora. Hiyo ndio kauli ya wasat, kwa sababu illa au sababu iliyotajwa au sababu ya kupewa udhuru, kupewa ruhusa mwenye msafiri kufungua ni kuondolewa uzito. Kwa hiyo kama uzito haupo, hatapata dhiki yoyote, safari haina mashaka yoyote, safari hiyo haina tabu, basi yeye msafiri ndiye anayehisi uzito wa safari, ataangalia pengine kwake yeye kufunga itakuwa ni bora zaidi kuliko afungue, alafu atakuja kulipa katika wakati itakuwa ni mgumu zaidi kuliko alivyokuwa safarini. Kwa hiyo sheria itakuwa imemwachia nafasi yeye mwenyewe. Na ukiangalia hadithi ile tulitangulia kuisoma ambayo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri katika Sahih Muslim, tulisoma hadithi hapo nyuma kwamba tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuna katika sisi waliofunga, hadithi ya Jabir, Anas, kadhalika imepokewa lafdhi kwa Abu Sa'id al-Khudri. Kuna katika sisi waliofunga na kuna katika sisi waliofungua. Aliyefunga alikuwa hamtii aibu aliyefungua, na aliyefungua alikuwa hamtii aibu aliyefunga, kwa maana kwamba ni jambo liko limeruhusiwa. Hii inaonyesha kwamba kila mmoja ataangalia lilikuwa jepesi kwake yeye. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, hataki, anataka Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi wepesi, kwa maana anapenda. Yuridu Allahu bikum al-yusra, anakupendeleeni nyinyi Allah wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hakupendeleeni nyinyi uzito. Kwa jambo lipelekwe, ibada ifanywe kwa wepesi na kwa wasaa mzuri, na si katika hali ya uzito.
Swala jingine ambalo ahlul ilmi pia wanalitaja, je, ruhusa iliyotolewa katika safari kwamba msafiri anaruhusiwa kufungua ni safari yoyote, hata safari ya maasiya? Mtu anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini huko anapokwenda kuna jambo la maasi ndio analifuata, lakini safari. Je, ataruhusiwa huyu anayefuata maasi afungue? Pameeleweka vizuri hapo naona. Mtu anafuata swala la maasi katika mji, kutoka mji mmoja anasafiri kutoka hapa anakwenda, kutoka hapa mpaka Mwanza mathalan, kutoka hapa mpaka Nairobi, lakini kinachompeleka kuna jambo la maasi, sheria haikubali jambo hilo, jambo hilo ni maasi ya wazi kabisa, anakwenda anafuata jambo hilo. Sasa na yeye tumpe udhuru kwamba apewe ruksa kwamba naye basi wanadamu kwa safarini wataabika, fungua. Akili tu, tukitumia akili tu itakuwaje? Kama ni wewe waambie sasa wewe toa hukumu kwa kutumia akili yako, utampa ruhusa umpe? Utasema bwana hapana, mimi sikupi ruhusa. Tu wenyewe kwanza futa maasi. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Katika madhhab Imam Malik rahimahullah na Imam Shafi na Ahmad, wao wanasema kwamba ruhusa haihusiani na safari ya maasi. Maadamu anakwenda kufanya maasi, basi ruhusa haimuhusu. Maadamu safari yake anayoifuata ni safari anayoelekea ni safari ya maasi, ruhusa haitamuhusu. Maasi yako mengi sana. Kuna yale ambayo yanafahamika maasi ya wazi kwa kuwa nususi zimekuja kuyataja wazi wazi na mingineyo. Kwa hiyo tunasema ni maasi yoyote. Mtu atakaposafiri kwa ajili ya kufanya maasi, safari yake ile haitampa nafasi ya kutoa ruhusa, ya kutumia ruhusa, kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Kwa mfano, mwanamume anasafiri kutoka katika mji huu na kwenda mji mwingine, huko ana miadi na mwanamke, kiko njia ya haramu, azina. Au mtu anatoka katika mji mmoja anakwenda mji mwingine, anakwenda kufanya ujambazi, kwenda kuiba huko. Tayari ushapanga na jamaa yake, bwana tukutane kesho bwana mahali fulani. Yule jamaa ndo anakuja na zile pesa. Kwa hiyo wanapanga wanakwenda kwenda kuiba, lakini amefunga. Sasa anakusafiri njiani, anaruhusiwa kufungua? Au bwana aitwe, bwana sasa ule mkopo wako wa riba umetoka, sasa unatakiwa uje haraka sana utie saini uchukue pesa yako. Kwa safiri kutoka hapa anakwenda Mwanza mathalan, anafuata pesa ya riba, maasi. Au mtu asafiri kutoka hapa anakwenda mahali kwenda kutazama mpira, safari ya maasi. Watu wengi hawajui, lakini wanaona kwamba sawa tu. Kutoka hapa asafiri anakwenda mahali mbali, timu yetu yacheza bwana, niko safari la tabii, mimi nifungue, mimi msafiri. Au toka hapa anakwenda kwenye mziki na mingineyo. Maimamu hawa wanasema ruhusa hiyo yeye haimgusi, haipo. Wadhahaba Abu Hanifa wa Abu Sulaimana, yani Sulaiman Daud al-Dhahiri, wanasema inagusa mpaka safari za maasi. Na Ibn Hazm ndio ametia nguvu kauli hiyo, kusema hapana, safari ni safari, sababu Allah tabaraka wa taala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin, kumetajwa au ala safar, safari yoyote. Fa'amma ta'ala al-asfara kullaha ولم يخص سفرا من سفر من دون سفر. Allah tabaraka wa taala amejumuisha safari zote, hakuhusisha safari moja kinyume na safari nyingine, hata kama ikiwa ni ya maasi. Na baadhi ya watu wakatilia nguvu hili kwamba Kwamba hii ndio kauli yenye nguvu, lakini wallahu a'lam, ikawa kauli yenye nguvu ni kutokuruhusiwa. Tayib, ni ipi safari sasa? Swala jingine, safari ni kuanzia wapi mpaka wapi? Wanawachuoni wamekhtalifiana vile vile katika kuainisha masafa ya safari, na hili ni jambo tunalizungumza mara kwa mara, hata tunapozungumza nyudhuru za safari kwa katika swala na mengineyo, na hasa katika swala kwamba msafiri anaruhusiwa kupunguza swala au kuzikusanya. Inapofika masala haya, tunazungumzia masala ya kiwango cha safari. Wanawachuoni kama Malik na Shafi na Ahmad wao wanasema safari inaanzia masafa ya siku mbili kwa kutembea na ngamia au kutembea kwa miguu. Ikiwa utaamua kutembea kwa miguu, mwendo wa kutembea siku mbili, yani watembea wewe mpaka ufika mahali wapumzika, waanze tena safari, wenda mpaka jua lachwa, wasema mtalala hapa leo. Kesho waanze tena safari asubuhi, watembea hivi mpaka jua likichwa, walala tena sehemu nyingine. Hapo utakapolala sehemu ya pili sasa, kwa mwendo wa miguu wa kawaida, itakuwa ni mwendo wa safari sasa, ndio safari hiyo. Kikawaida ukitembea unaweza kutembea mpaka wapi? Mfano tuchukulie labda ufuata hii reli, mwendo wa kawaida tu, sio mwendo wa kuchechemea na mwendo wa kujivutavuta, wala sio ule mwendo wa kijeshi wa haraka haraka, kati na kati tu, mtu mzima afya yake iko sawa, ana nguvu zake, atembea. Kama atafata reli hii anaweza kufika wapi? Mkikadiria labda. Kuna watu washaye kutembea kwa miguu mbali mbali mbali. Sasa Korogwe au karibu, mbali sana, kutoka asubuhi mpaka jioni hujafika Korogwe tu. Vipi? Mbona si mbali sana? Kilomita kama hali si hapa. Basi barabara kubwa. Nataka tufanye tukadirie tu kwanza. Na pia wakati mwingine inatakiwa mtu utumie maarifa yako na uishughulishe akili, uangalie kukadiria kawaida. Lakini naona hali karibu sana. Lakini hali usipita Muheza tu hapo. Kilomita 65. Ukisema watembea kila kilomita 10 kwa saa moja au saa moja na nusu, takriban kilomita 10 kwa saa moja. Kwa 65 ni masaa 6 na nusu. Jalie siku moja imeisha hiyo. Kwa sababu sio utakuwa watembea tu moja kwa moja, utasimama, utakunywa, utafanya hivi, utafanya hivi, utakunywa maji, utakula kidogo. Si ndio hivyo? Tulimkuta mzee mmoja kule Kigoma kwenye nyumba ile ya makumbusho ya Dr. Livingstone. Mzee mtu mzima sasa hivi ana zaidi ya miaka 60 na wao walitembea kutoka Kigoma mpaka Bagamoyo kwa kutumia siku 40. Siku 40 kwa mguu. Yuko mpaka sasa. Makamu yenu nyinyi eh. Na yeye mwenyewe ndo anatusimulia. Kwa nini bwana? Lakini wengine wanarudi njiani, wengine hivi, lakini wao wamekwenda mpaka mfika Bagamoyo. Wamefuata ile njia ile ya zamani ilikuwa ikipita watumwa. Siku 40 na karibu ni kilomita 1200 na kitu. Tujalie mathalan siku mbili hapa na Korogwe mathalan, au mbele ya Korogwe 65 itakuwa ni zaidi. Kwa hiyo ikiwa 130 130 100, yani 65 65 130 ndio mwendo wa siku mbili kwa miguu, kwa sababu hatuwezi kukisia kwa ngamia Ingine ngamia hatuja kuwa na uzoefu naye, kiasi cha kilomita 150 tuseme, tahdid labda kidogo kama hivyo. Wanasema baadhi yao wanasema ni masafa ya siku tatu, safari ya kusafiri siku tatu. Yani madhhabu ya Abu Hanifa, mtu akishasafiri mathalan kwa miguu kwa muda wa siku tatu. Watu zamani walikuwa wakisafiri, watu kutoka Baghdadi anakuja Madina, anakuja Maka, kishatoka na zake Yemen, Sanaa, alafu anarudi zake njia ile ile, anarudi zake alikotoka kwa miguu. Na baadhi ya wanaochuoni walikuwa wakitembea hivyo kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kina Imam Ahmad walitembea kwa miguu mpaka viatu vimechanika, ikawa hawana viatu vya kuvaa, wamefunga matambara miguuni, ikiwa wanatembea safari hizo, wanatembea kwa miguu ala al-aqdam. Safari ndefu sana, maelfu ya kilomita. Allahu almusta'an. Lakini kuna taifa, kundi katika salaf na khalaf, wao hawakusema masala tahdid, yani hawakuainisha kiwango cha masafa kwamba ni siku mbili au farasikh tatu au siku tatu au maili kadha. Hawakuainisha hilo, kwa sababu katika baadhi ya vitabu wanaeleza ni maili 48. Zamani tulikuwa tukitumia sana maili kuliko masala ya kilomita, maili 48. Sasa hakuna tahdidi, baadhi ya wanawachuoni wanasema hakuna tahdidi, yani hakuna kuainisha idadi ya siku wala kilomita wala maili, bali wanasema safari ni ile inayoitwa safari urfan. Kikawaida sisi ni ipi tunayoita kuwa ni safari, kutoka wapi mpaka wapi? Je, watu walioko Pongwe mathalan hapa ukitaka kwenda Muheza, anahesabu kwamba hiyo ni safari au atoka mji kidogo? Mtu akiwa Pongwe hapa akisema anakwenda mjini hapo, anahesabu kwamba yuko safarini, kwamba leo ni musafir, yuwaddi ikhwana, anawaaga ndugu zake, na pengine akafungasha kabisa akajiandaa kesho atasafiri kwenda mjini. Ni safari, yani kwa maana ni safari. Lakini je, akitoka hapa kwenda Handeni mathalan, akisema leo nakwenda Handeni, ajipanga kwamba ni safari, inakuwaje? Bwana mseme jamaa, kutoka kwenda Handeni sio hesabu kwamba nasafiri leo bwana, safiri kidogo, safari. Je, Korogwe? Kwani kwenda na kugeuza ndio ilikuwa sio safari. Hata Dar es Salaam siku hizi watu wanakwenda na kugeuza. Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam si safari? Ni safari. Ala kulli hali sheria itazingatia urfu. Sasa hili jambo linatakiwa lihadidiwe, liainishwe, kwa sababu mtu mwingine anaweza kutoka hapa akaenda Tanga kwa safari kwa akili yake yeye. Kwa hiyo inahitaji watu kujua kwamba je, watu wa kimji ilivyo, je, inakuwa ni safari au si safari? Kwa mtu ametoka Tanga amekuja hapa, bwana huyu mgeni wetu msafiri huyu amekuja kutoka Tanga. Si ndio hivyo? Sio hivyo. Kwa inakuwa sio safari. Sio safari. Kwa kile ambacho watu wanakifikiria kwamba au wanakiona kiurfu kwamba ni safari, basi hiyo itakuwa ni safari inakubalika shar'an. Kisheria itakuwa imekubali na hiyo ni safari, na mtu anaweza kutekeleza nyudhuru zile au ruhusa alizopewa. Na huu ni msimamo ambao umepewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri akienda Arafa na Muzdalifa na Mina, anapunguza sala, na watu wa Makka wako pamoja na yeye wanaswali na swala yake. Alipokwenda haji Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Mina, Mina ni nje ya Maka, Mina ni nje ya Maka. Kadhalika Muzdalifa ndio zaidi nje ya Maka, kadhalika Arafa. Tena Arafa iko nje ya haram, kwa sababu kuna Maka, mji wa Maka, alafu kuna haram. Haramu ya Maka ina mipaka yake, imewekwa alama. Ukienda upande magharibi kuna alama kwamba hapa ndio mwisho wa haramu ya Maka. Ukienda mashariki hivyo hivyo, ukienda kusini na ukienda kaskazini kuna alama zimewekwa kwamba hii ni haramu ya Makka. Mina iko ndani ya haramu ya Makka, lakini nje ya mji wa Makka, mpaka uvuke safu za milima kadhaa ndio ufika Mina. Ukitoka Mina uenda Muzdalifa kwa upande wa kusini, na ukitoka Muzdalifa uelekea Arafa, bado unakwenda kusini, kama unaelekea upande wa Taif kwenda Yaman, unakwenda Arafa sasa. Lakini Arafa sasa pale ilipo kuna kijisehemu kidogo kiko ndani ya haramu ya Makka, na hiyo sehemu iliko ndani ya haramu ya Makka si sehemu ya Arafa, kwa maana kwamba ukisimama hapo inakuwa huna haji. Sehemu nyingine yote iliyobakia ya Arafa iko nje ya haramu. Ukiwa ndani ya haramu ya Makka kuna hukumu zake mbali, na ukiwa uko nje kuna hukumu zake mbali. Ukiwa ndani ya haramu ya Makka huruhusiwi kukata mti, huruhusiwi kuwinda mnyama wala kumtisha mnyama, kama ni njiwa nini, hairuhusiwi. Kuna mambo yamekatazwa pale, lakini nje ya haram kuna hukumu nyingine. Sasa siko kuzungumzia haram, nazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika haji, alitoka na watu wa Makka wakawa wako Mina, walikwenda Muzdalifa, walikwenda Arafa, wakarudi tena Muzdalifa, wakaja Mina. Sehemu zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali alikuwa akipunguza swala, na watu wa Makka walikuwa hawatimizi, wakifuata swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala yeye hakumwamrisha mtu yoyote kwamba atimize swala katika watu wa Makka, kwa sababu katika masahaba zake walikuwepo watu wa Makka. Baada ya fathu Makka, watu wa Makka walikuwepo, watu wakazi wa Makka na masahaba wa Mtume waishi Makka. Sasa lau ingelikuwa yatakiwa lazima kilomita maili 48 kutoka Mina, kutoka Makka pale Masjid Nabawi, Masjid al-Haram mpaka kufika Arafa hazifiki kilomita 48. Maili 48 hazifiki. Si kilomita, maili 48, bali hata kilomita 48 hazifiki. Zikizidi zitakuwa ni 20 tu na kadha, 20 na kidogo. Kwa sababu kutoka pale Makka mpaka kufika Mina takriban ni kilomita 8 na kitu. Kutoka Mina mpaka kufika Muzdalifa hapakosi kilomita 5 na ziada. Mpaka kufika Arafa karibu kilomita 10 tujalie. Kiasi cha kilomita 18 20 mathalan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kusema sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni msafiri yeye, kwa sababu alishahama mji wa Makka, pamoja kwamba kazaliwa Makka na amekulia Makka, lakini anaishi Madina. Sasa alipokuja Makka mathalan, tujalie ni msafiri yeye, kwa hiyo akawa anatumia hukumu za wasafiri. Lakini watu wa Makka wao ni wakazi wa mji, na mtu anapokuwa muqim akiswali na musafir, anayeswalisha swala ni mtu msafir. Musafir ataswali rakaa mbili akiwa anapunguza mathalan salatu dhuhuri. Wewe muqimu, mkazi wa mji, maadamu huko safarini, yule msafiri akiswali rakaa mbili akatoa salamu, wewe utakiwa usimame ukamilishe. Ndio utaratibu. Watu wa Maka hawakufanya hivyo, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha, kuonyesha kwamba kile kitendo cha wao kutoka Maka kwenda Arafa kwenda Mina ni safari, na hazifiki maili hizo, na si safari ya siku moja wala siku mbili. Nimeshatembea kwa miguu sehemu zote zaidi ya mara moja. Safari ya siku moja tu, ndefu, lakini siku moja tu. Haya, kwa hiyo kinachozingatiwa ni urfu, kwamba hii ni safari na hii si safari. Swala jingine, wakati gani mtu anaruhusiwa kufungua msafiri? Mfano wewe ushaandaa mabegi yako, utaka kusafiri sasa, unaelekea wapi?
Waelekea ambao kunaitwa safari. Utachukua vitu vyako, mabegi utafunga, pengine tiketi yako uko nayo mkononi, utakupanda basi. Je, waruhusiwa kuanza kula hapa hapa au watakiwa ukaanze kula huko mbele huko Korogwe wapi ndio uanze kula? Unaelewa? Huyu msafiri ambaye amepewa ruhusa ya kufungua, ruhusa hii ataianzia wapi? Ataanzia ruhusa hii akiwa yuko nyumbani kwake. Bwana, hebu leteni hapa chakula, leteni iftari ya jana ilibaki au daku lilibaki, nile kabisa. Au mimi ni msafiri bwana. Asema mimi ni msafiri, niacheni nile kabisa kwa sababu nasafiri mimi, nipewa ruhusa. Kwa nakula kumaliza atoka. Je, ndio hivyo au huku kufungua atakuanzia huko mbele ya safari? Wapi sasa? Je, ataanzia Muheza hapo kwenda mbele au hata Muheza pia ruhusiwi mpaka afike umbali kama Korogwe na kuendelea? Umefahamu? Hili swala liko namna hiyo. Wanawachuoni katika hili pia wamekhtalifiana. Ash-Shafi'iyya, wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'i, na Hanabila, wanawachuoni wa madhehebu ya Kihambali, na Malikia, wanawachuoni wa madhehebu ya Kimaliki, wanasema kwamba mtu huyu ataanza ruksa ya kufungua baada ya kuutoka mji wake. Ushaacha mji, nyumba za mji umezitoka tayari, mathalan ushafika mizani una zako sasa, mji wa Pongo ushauacha. Kuanzia hapo sasa kula sasa, kama una miwa yako tafuna, na machungwa kula, na mahindi yako tafuna. Unasema sasa safari umeshaanza kwa sababu umeacha mji wako. Wana ushahidi katika hayo wanataja, lakini naona muda umekwenda sana, itabidi sogee sogee kidogo. Kauli nyingine wao wanasema ni ruhusa kwake yeye kuanza kutumia ruhusa ya safari hata kama bado yuko mjini, maadamu yuko pale ataanza, maadamu yeye kashaamua ameazimia safari ataka kutoka, yani kama ni gari yake kashaiwasha tayari au gari ndio inakuja na kashavaa nguo zake za safari, basi anaweza kuleta chakula chake akala. Wanasema Anas bin Malik, Muhammad ibn Ka'bi anasema nilikwenda kwa Anas bin Malik waqad ruhilat rahilatu, akiwa tayari ashaandaliwa mnyama wake, walabisa thiyaba safari, na ameshavaa nguo za safari, fadaa bitaamin faakala, akaagizia chakula akala. Faqultu lahu sunna, nikamuuliza hii ndio sunna? Qala sunnatun thumma rakib, akasema hiyo ndio sunna, kisha akapanda kipando chake akaenda zake, akala kabisa, akaamua kuondoka zake. Lakini iko riwaya nyingine alipoulizwa kwamba ni sunnatun, qala laysa bisunna, kwamba hiyo sio sunna. Na hii ina nguvu zaidi kwa sababu hii ni riwaya imepokewa kutoka kwa Ibn Abi Hatim kwenye kitabu Al-Ilal, amepokea kutoka kwa Ad-Darawardi, na yeye kutoka kwa Zaid bin Aslam Al-Adawi, kutoka kwa Muhammad bin Munkadir, kutoka kwa Muhammad bin Ka'bi, kwa riwaya hiyo ambayo imetajwa kwa kabla. Hii ina nguvu zaidi kuliko ile ya kwanza, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba yaruhusiwa, hata kama tujafikia kusema kiwango kwamba hii ndio sunna, tunasema yaruhusiwa maadamu tayari ushajiandaa na safari na una yakini kwamba wasafiri, basi khalas, na kila kitu kunachoshaandaa safari khalas unaruhusiwa. Swali jingine ambalo linaweza kutatiza mtu, mtu ametoka safarini huko mbali akafungua, lakini saa hizi ndo ameingia hapa mjini kwake na kishakula, lakini au hajakula kitu, lakini atoka safari, ruhusa ya safari iko nayo. Au tuchukulie kashaanza kula, pengine kwa njiani alikula chungwa, yuko safarini, Sasa kafika mida hii ndio kaingia, yuko hapo, yuko mjini. Je, atalazimika kujizuia kwa sababu safari imeisha, au ataruhusiwa kuendelea kula? Maswala haya yanaulizwa ni kwamba ni katika mambo yanayojitokeza yanataka majibu. Kauli ya kwanza wanawachuoni wamekhtalifiana. Kauli ya kwanza haimlazimu kujizuia yeye, ni kauli ya Malik na Shafi na wafuasi wao, hakuna lazima ya kujizuia, na ndio kauli pia vile vile Imam Ahmad katika riwaya, kwa maana ataruhusiwa kula, kadhalika anaruhusiwa kukutana na ahli yake, ruhusa, kwa sababu yeye tayari alikuwa na ruhusa ya safari. Haambii kwamba lazima ujizuie. Baadhi ya wanawachuoni wanasema lazima ajizuie. Hii ni kauli ya Abu Hanifa na wenzake katika wafuasi wake. Lakini kauli ya kusema kwamba halazimishwi kujizuia ndio kauli iliyo na nguvu zaidi. Wallahu ta'ala a'lam. Tutaendelea masaili mengine kuhusiana na msafiri katika darasa ya kesho, alafu baada ya kesho tutakuja darasa ya al-ajiz wa siyam, aliyeshindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima, al-sheikh al-kabir au al-ajuz, mzee mtu mzima au bibi mtu mzima ambaye ameshindwa kufunga na fidia yao. Kadhalika atakuja masala al-hamil wal-murdi'u, mja mzito na mwenye kunyonyesha. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali? Naam, tafadhali.
Mathalan, mtu anataka kusafiri asubuhi akala, lakini baada ya muda ahairishe safari, na hiyo itamlazimu kujizuia au?
Lazima kujizuia. Kwanza uruhusiwi kufanya hivi ili utakapokuwa una yakini kwamba unasafiri. Anasema anayefunga na huku haswali saumu yake inasihi? Jawabu kwamba saumu haisihi. Hili mbona jambo liko wazi. Mtu anayefunga alafu haswali amfungia nani? Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Sasa huyu afunga kuswali haswali, amfungia nani? Sasa huyu aliamrisha saumu ndiye aliamrisha swala ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, nguzo ambayo atakayeiacha atakufuru, nguzo ambayo atakayeiacha atakufuru. Sasa ile ambayo ya kutoa kwenye Uislamu huifanyi, watafuta nyingine. Kwa mfano mtu afungi wala haswali, atoa zaka, amtolea nani? Au hafungi haswali hatoi zaka, enda hija ya nini? Kujisumbua. Swala ndio kila kitu katika matendo, katika nguzo za matendo, swala ndio kila kitu kinatangulizwa. Kwa hiyo hii ni ajibu, watu wanakwenda kimazoea. Au na haya. Sasa kama una haya ungeona haya kutokuswali. Anayeswali na hali ya kuwa hafungi saumu ya Ramadhani, swala yake inasihi? Naam, swala yake inasihi, lakini wa huwa fi khatarin adhim, yuko katika hatari kubwa. Yani bilaks, kuna mwingine anaswali lakini hafungi, na mwingine hafungi, huyu anafunga haswali, na huyu anaswali lakini hafungi. Yule ambaye anaswali na huku hafungi, sheria inamzingatia bado ni Muislamu na saumu yake na swala yake ni sahihi, lakini katika hatari kubwa. Na ukisoma habari za watu wasiofunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona hali zao, na hali zao ni mbaya sana. Ama yule ambaye anafunga lakini haswali, huyu saumu yake haisihi. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni wanashikilia hilo kwamba tariku sala kafir. Kwa watu watahadhari sana jambo hili, lakini ndio hivyo, walillahi alhamdu, watu wengi walipolijua hilo ikawa Ramadhani wanaingia misikitini kuswali. Sisi tunaombea kwa Allah awadumishe katika swala, kwa sababu swala inatakiwa idumishwe. Aya zimekuja, alladhina hum ala salatihim yuhafidhun au ala salatihim daimun, ni swala zao wenye kudumu, wenye kuzihifadhi, ndio inavyotakiwa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Nauliza swala la mgonjwa,
Maradhi ya muda mrefu ni tofauti na maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Kama ni maradhi ya muda mrefu atasubiri, hatalipa kibaba, atakuja kufunga akipona. Kwa mfano mtu kama ameugua malaria usiku muda mrefu, hawezi kuambiwa kwamba wewe usifunge, wewe usilipe, wewe toa kibaba, la. Au maradhi yote ya muda mrefu, kuchukua muda mrefu, lakini atarajia iko siku atapona. Na kuna maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwa alivyo kwamba huyu haponi. Sasa huyu ambaye hatarajiwi kupona ndio anatakiwa alipe kibaba. Sasa ikitokea kupona, sasa amekuja amepona, sasa atalipa saumu, atakuja kulipa saumu kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Lakini mtu anaweza akatokea kila ikifika Ramadhani anaumwa, kufunga hawezi. Yafuenda katikati anataka kufunga, akafunga siku moja siku mbili, mara aumwa umwa tuseme, mpaka ikamdiriki na madhara nyingine, pengine zile kalipa tano tu. Inaweza kutokea hivi kama mtu siku zote uumwa umwa tu, lakini si kwamba hatarajiwi kupona, atarajia iko siku atapona. Huyu haambiwi kwamba lipa kibaba. Wallahu a'lam. Ule nao umekwenda jamaa. Na swali la mwisho.
Sasa kuuliza ikiwa mtu mume na mke, mume yeye amesafiri katika kiwango cha udhuru na ikawa amerudi nyumbani kwake hali ya kuwa mke wake amefunga. Sasa ikawa yule mume akakutana na mke wake katika
Itawezekana vipi na mke wake amefunga? Na
alikuwa atakuuliza anaruhusiwa.
haruhusiwi, si mke wake kafunga. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.